Shetani ashinde mfululizo. 5,000 types of lies.
The greatness of a nation.
To speak truth to power.
Hai jamaa, vipi habari yenu ya leo? Natumaini mmeshinda salama. Kwa majina naitwa WilsonOchar na nashukuru sana kujiunga nasi katika SikilizaTV, na ni mie mtangazaji wenyu wa leo. Na katika mada ya leo nataka tuzungumzie Gachagua ndani ya Ramogi TV ni ujumbe kwa Wajaluo au mkakati wa 2027. Na saba manake ikiwa unatazama kama unatazama runinga hii kwa mara ya kwanza, tafadhali bonyeza subscribe ili YouTube ikujulishe mara tu tunapoweka uchambuzi wetu mpya wa kisiasa. Na kwa wasajili wetu wa kila siku, asanteni kwa usaidizi wenyu, kwa sababu bila nyinyi chaneli yetu isingekuwa hapa ilipo leo. Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepeleka ujumbe wake moja kwa moja kwa jamii ya Waluo kupitia Ramogi TV, lakini Wakenya wanajiuliza, je, lengo halisi la mahojiano hayo ilikuwa nini? Na je, ulikuwa upatanishi au ni mkakati wa kisiasa wa 2027? Hebu tutazame hii picha ya habari alafu tutarejea tuchambue kwa wazi.
Siku rais alikuwa anapigana na Raila Odinga, alikuwa anaunga yeye mkono? Hakuwa anaunga yeye mkono. Kwa hivyo siku tulikuwa tunapigana na Raila hatukaunga yeye mkono. Tena mimi sikupigana na Raila, alipigana na Rais William Ruto. Mimi nilikuwa nasaidia William Ruto kupigana na Raila, lakini yule ambaye walipigana na yeye ni Raila Odinga na William Ruto, sio mimi. Kwa hivyo huwezi sema ati niko na shida. Mimi sina shida, mimi natafuta uongozi, Ruto anatafuta uongozi. Lazima sisi tupigane na Ruto kwa sababu tunataka kumshinda.
What has changed now? Because this president who you're saying unataka kupigana naye kwa sababu unataka kumshinda was a darling at some point to you. Is it because of the impeachment that now you've changed tune for someone you referred to as your brother?
William Ruto betrayed the Kenyan nation. He betrayed the Kenyan nation.
The Kenyan nation or you?
He betrayed the Kenyan.
He's still the president of the nation.
He betrayed the Kenyan nation.
It's you and him who parted ways.
He said he'll put money into people's pockets. Instead, he took the little that they had. During his campaigning, he said there will be no extrajudicial killing. He came and abducted children and killed them. During his campaign, he said there will be no evictions and demolitions. There are demolitions every day.
Lakini ubomoaji uliofanyika hata kama wewe ulikuwa naibu wa rais,
Well, if you remember, ukikumbuka katika mashtaka nililetewa Senate moja ilikuwa nilipinga ubomoaji. Kwa hivyo mimi nilikataa hiyo maneno kwa sababu tulikuwa tumeahidi Wakenya ya kwamba tukipata nafasi
baada ya mambo ya kuharibika kati yako na rais ndio ukaanza kuzungumza vilivyo, lakini hapo awali ni kana kwamba ulikuwa na unga mkono sera ya hiyo serikali wakati huo.
hakuna mambo iliharibika. Mimi nilipinga maneno kutoka ndani mpaka ikafika pahali hawezi fichika, na moja ya hayo maneno ni ubomoaji ya mali ya umaskini, kwa sababu tukitafuta kura tulikuwa tumesema hatutapinga, hatutabomoa mali ya watu maskini bila kuwapatia pahali ya kwenda, na hatutabomolea watu usiku. Hiyo ikaanza kufanyika, mimi nikapinga. Kwa hivyo mimi nilikataa mambo mingi kwa sababu huyu muungwana tulifanya kampeni na yeye na tuliahidi watu mambo mingi sana, na wafuasi wangu ni wengi sana, na wakaanza kuniuliza maswali, huyu jamaa uliletea sisi na ukatuambia ni muungwana, ulituahidi hii na hii, mbona mumegeuka? Kwa hivyo mimi nikaanza kupingana naye na kumwambia hapana, tulikubaliana hii, mbona nageuka? Mpaka ikafika pahali ikakuwa ya kwamba hatuelewani. I've told you I don't.
I'm not the one who made the statement.
I have nothing.
It's you made the statement. Was it demeaning?
I have nothing to say about it. I've said it's a true description of what I see.
What does the appearance of the president have to do with governance?
Well, you'll have to ask him.
You are the one who described him.
I'm saying it's you to ask him why he is so agitated.
But I'm speaking to you, and you're the one who started this conversation.
No, no, no. You are the one to ask him why he's so agitated.
Tumekuuliza kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtangulizi wa jambo kama hilo.
Are you a lawyer for the president?
Sisi ni waandishi wa habari,
This is not,
No, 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 no.
tunakuuliza kwa sababu
You also cannot. Are you here holding his brief?
it's a question that everybody is asking you, and you're a leader.
No, no, no. I can see. Are you holding a brief for?
You've been the second in command in this country.
Are you holding a brief for William Ruto?
Honorable Rigathi Gachagua, you've been the second in command in this country, and you're now thinking of being the head of this country.
Can you have you condemned him?
Do you think those statements were regretful?
What I would ask you to, have you asked the president whether he has regret for the abuses that he has had?
I'm speaking to you now, not to the president. We'll speak to the president at the right time.
Hayuko hapa, tumekuuliza kwa sababu tuko na wewe hapa na wewe ulikuwa mtangulizi wa
It's you we are speaking to.
I don't think this interview you hold brief for President William.
hayo maswala. Mtangulizi wa hayo maswala.
I don't think this interview you hold brief for President William Ruto.
We're not holding brief for anybody, Mheshimiwa.
In my view,
We're asking you to be accountable for the words that you said.
I had hoped that you would ask me issues of development to do with irrigation.
We will get to that. Let's clear out a few things first.
Kuna
I refuse to ask that.
maswala ya uongozi.
I refuse to have you have hold brief for William Ruto.
Kuna maswala ya uongozi na uadilifu jinsi alivyosema katika chapter 6 ya katiba.
I have already answered that question. I have nothing useful to add. That question I have answered. I have nothing useful to add.
Will you apologize to the people for what you did?
No, I cannot. I have no apology to give to anybody.
Let me bring up a soundbite of what you said after this back and forth between yourself and the president. And you said that tumefikisha mahali tulikuwa tunataka. Let's play that soundbite so that you just refer to that conversation.
Yeah. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Yeah, because I can see ODM is being induced to work with William Ruto. I have some experience that can be useful. Unless you don't want me to share.
Asante, asante. Umenena hapo kwamba nyinyi kama watu wa mlima mlidanganywa kwa sababu hamkuwa na chama cha kisiasa. Kumaanisha chama cha DCP ni cha watu wa mlima pekee.
Hapana.
Tukiangalia vyanzo vya sheria.
Chama yetu ni ya kitaifa. We won a by-election in Kisa East in Khwisero, that is Kakamega. We won a seat in Narok Township, that is Narok in Rift Valley. We won a seat in Kariobangi North, which is cosmopolitan. But every community has a political home. The Luo Nation, their political home is ODM with other Kenyans. The mountain people, their political home is DCP with other Kenyans. The Kalenjin, their home is UDA with other Kenyans. So every community has a home politically, and that is the way it should be, and it must be that way. But I'm saying what ODM should do, my honest advice, because I can see it being destroyed, and I can see them along the way crying the way the mountain is crying. One, ODM is owed 12 billion through the political parties fund. If William Ruto is serious that he wants ODM to stand as a political party, John Mbadi is the CS National Treasury. They should reduce, ODM should demand 12 billion shillings owed to ODM to be released to ODM so that financially they are independent and they can chart their own course. Number two, the president has been to Nyanza and made many promises. He has one budget to go, 2026-2027 financial year. Before the elections and after, he made a lot of promises to the mountain people. Mau Mau roads, this, that. Nothing has been done for 4 years. What ODM must make us reducible minimum. No money in the last budget. Yeah. If there is no money in the last budget, that is just a campaign gimmick.
Asante. Umesema.
Jamaa pale kwa lengo la kwanza wa Kenya pale wameweza kusema ni kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kufanya ile interview na Ramogi TV ili kurekebisha taswira na kujipanga upya. Manake lengo la kwanza kulingana na Wakenya wengi ni Gachagua alikuwa akijibu malalamishi kutoka kwa jamii ya Wajaluo. Hii inakuja baada ya kauli zake za kikabila za huko nyuma na hisia kwamba alikuwa akifufua migawanyiko ya kisiasa kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Lakini katika mahojiano ya Ramogi TV alitoa ufafanuzi muhimu. Anadai kuwa hakuwahi kumshambulia Mheshimiwa Raila Odinga moja kwa moja, badala yake alikuwa akimjibu Rais William Ruto kwa sababu alikuwa akijaribu kufanya handshake na Mheshimiwa Raila Odinga, jambo ambalo Mheshimiwa Gachagua aliamini lingewasaliti wapiga kura wa Mlima Kenya. Na anahoji ushindano wa 2022 ulikuwa kati ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kama naibu rais alikuwa akimtetea Rais Ruto rais wake Ruto pekee.
Lakini sasa hesabu imebadilika. Mheshimiwa Gachagua sasa anatafuta urais na Mheshimiwa Ruto anatafuta muhula wa pili. Maana yake sasa ni wapinzani wa moja kwa moja. Na lengo la pili wa Kenya pale wameweza kusema ni kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameiweka ile uchaguzi wa 2027 ikuwe kama dhidi ya Ruto na Gachagua. Na Gachagua hapa hachezi siasa ndogo, manake anajaribu kufafanua mapema mapambano ya 2027 ni mimi dhidi ya Mheshimiwa Ruto. Na ujumbe wake ni mkali, anadai rais hakumsaliti yeye tu, bali aliwasaliti nchi nzima. Anatoa mfano ya kuwa mauaji ya kiholela yanayodaiwa kufanyika wakati wa maandamano ya Gen Z, ubomoaji wa biashara ndogo ndogo bila fidia na kufeli kwa ahadi za kiuchumi. Na jambo lingine la kulipuka zaidi ni anadai kuwa rais anafaidika kibinafsi na miradi ya serikali kama vile nyumba za bei nafuu. Na masimulizi ya Gachagua ni wazi. Aliondolewa madarakani kwa sababu alipinga maamuzi haya ndani ya serikali. Katika mfumo wake, yeye anakuwa msema kweli na rais anakuwa tatizo. Na lengo la tatu wa Kenya pale wameweza kusema katika ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusu hii mahojiano ya Ramogi TV ni kuwa Mheshimiwa Gachagua anatafuta kura za Wajaluo na kuuza chama cha DCP. Na haya hayakuwa tu mahojiano tu, ilikuwa ni mnada wa kisiasa kwa jamii ya Wajaluo. Mheshimiwa Gachagua alitumia jukwaa hilo kutambulisha na kutangaza chama chake cha DCP na kujiweka kama mtetezi wa demokrasia wa vyama vingi. Lakini alienda mbali zaidi, alitoa onyo kwa watu wa jamii ya Wajaluo, msivunje chama cha ODM na msijiunge na Mheshimiwa Rais Ruto upofu, kwa sababu mtasalitiwa tu kama Mlima Kenya. Aliweza kutoa masharti yake mkataba wa ODM na Mheshimiwa Rais Ruto, na Mheshimiwa Gachagua alilainisha masharti mahususi akisema ya kwanza ni ODM lazima idai bilioni 12 za mfuko wa kisiasa wanazodaiwa. Na cha pili pia alitoa ahadi ni kuwa ni ahadi za maendeleo ya Nyanza lazima zionekane kwenye bajeti ya kitaifa, na makubaliano yoyote lazima yawe ndani hadharani, si siri. Ni masharti ya tatu ni hiyo ya makubaliano yoyote yawe ndani ya yawe hadharani na si siri. Na sharti ya nne ni ngome za ODM lazima zilindwe dhidi ya uvamizi wa UDA, kumaanisha yani zile nafasi za wagombea wa siasa zilizokuwa za ODM kama vile Nyanza, Coast na North Eastern. Mheshimiwa Rigathi anajaribu kusema ngome hizo za ODM lazima zilindwe dhidi ya uvamizi wa UDA. Na ujumbe wake ni baki na ODM imara, jadiliana ukiwa na nguvu na usisalimishe utambulisho wako wa kisiasa. Na lengo la nne wa Kenya pale wameweza kusema ni kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua alienda kuhojiana kwa Ramogi TV ili kupima kasi ya siasa ya Nyanza. Manake mahojiano haya pia yalikuwa jaribio la kisiasa. Maana Mheshimiwa Gachagua anapima, je, Wajaluo watamsikiliza? Na je, wataamini ujumbe wake? Na je, wanaweza kubadilika kisiasa? Wakati huo huo anatumia hofu kama nyenzo ya kisiasa, akionya kuhusu usaliti na akidai kuwa ODM iko hatarini, na akitoa DCP kama nyumba mbadala ya kisiasa. Na lengo la tano wa Kenya pale wameweza kusema ni kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kufanya hii mahojiano na Ramogi TV ilikuwa ni sababu ya kubaki kwenye ramani za kisiasa. Manake baada ya kuondolewa madarakani, wengi walitarajia Mheshimiwa Gachagua angepotea na angesahaulika, lakini badala yake amefanya kinyume kabisa, kuonekana mara kwa mara kwenye vyombo vya habari, kauli nzito za kisiasa na kujiweka kama mwanasiasa shupavu wa upinzani. Hii ni makusudi, manake kuonekana inamaanisha kubaki muhimu, na kubaki muhimu inamaanisha kuwa na uwezo wa kujadiliana, hasa ikiwa upinzani utaunda serikali mnamo 2027.
Na lengo la sita wa Kenya pale wameweza kusema ni kuwa ni kama wanaona ni kama kampeni za 2027 zimeanza mapema, na huenda kampeni hizo zimefunguliwa rasmi, na manake 2027 ni kama imeshaanza. Na mahojiano ya Gachagua kwenye Ramogi TV ni ujumbe wa kampeni na jitihada za kubadili taswira na mikakati ya kufikia mikoa mingine, yote yakiwa yamefungwa kwa pamoja. Na kwa hivyo mahojiano hayo yalihusu nini haswa? Wakenya wanauliza pale, na haikuwa mawasiliano tu, ilikuwa mikakati ya Gachagua. Anaandika upya taswira yake ya kisiasa, anajiweka dhidi ya Ruto, anaingia kwenye uwanja wa kisiasa wa Wajaluo na anajenga muungano wa kitaifa. Ikiwa itafanya kazi, inategemea jinsi Wakenya watakavyompokea. Na maswali kwa wapenzi watazamaji pale, ningependa mnielezee ni sasa mnielezee kwenye comment section ni je, unadhani Gachagua alikuwa na nia dhati au ni mikakati tu katika mahojiano haya? Na swali la pili ni je, anaweza kupata uungaji mkono huko Nyanza? Nielezeni pale kwenye comment section. Ya tatu ni je, ODM kweli iko hatarini? Nielezeni maoni yenu pale, nitashukuru sana. Na swali la mwisho ni je, 2027 tayari inajipanga kuwa Ruto dhidi ya Gachagua? Nielezeni pale kwenye comment section kama uchaguzi ujao utakuwa dhidi ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua. Weka maoni pale chini, na ikiwa umepata uchambuzi huu kwa kuwa kwa kuelimisha, bonyeza like pale na share kwa Wakenya wenzako na subscribe kwenye Sikiliza TV, kwa sababu hapa hatufuati siasa tu, tunachambua mamlaka. Baki na habari, baki na msimamo na baki na Sikiliza TV. Na asanteni sana, ni mie mtangazaji wenu WilsonOchar. Nashukuru sana mkujiunga nasi katika Sikiliza TV, na natumaini mtabaki salama salama, na naomba tuonane katika video ijayo. Asanteni sana, mbarikiwe na tutaonana karibuni.